Mwanangu, umezaliwa mtoto wa kiume. Wakati masela wananipa pongezi kuwa nimepata kamanda, moyo wangu ulikuwa unaugulika kwa majonzi kwa kuwa nafahamu mtihani ulio mbele yako. Ni bahati mbaya iliyoje kuzaliwa mwanaume kwenye ulimwengu ambao hata wale tunawaona wanaume wenye suruali, kumbe nafsini mwao wamevaa sketi na roho zao zimevaa sidiria. Utaishije kijana wangu? Nawaza na kuwazua. Wakati masela wananipa tano, lakini nafikiria namna utapaswa kutesekea mkate ili familia yako ile, lakini mkeo atakuwa na nafsi ya kusema asante, atakuwa na nafsi ya kukupa nguvu pale mambo ni magumu. Naumia sana. Nimekuleta duniani jembe langu, lakini bado sina raha. Nawaza yale niliyopitia kusaka mkate mpaka saa 8 usiku na kutuma matumizi, lakini mwanamke kile kidogo changu alikitazama kama sisimizi. My son, una nyakati ngumu mbele ya watu wagumu. Nakuonea huruma, nawaza riziki yako ngumu utume kwa mkeo, kumbe naye anaigawa kwa wenzie. Nawaza riziki yako ngumu unatuma ili mkeo ale na wanao, ila yeye na mashoga zake jumlisha na kibenteni anaitwa Said. So sad. Nasubiri ustadhi aje kupigia adhan, kisha nije kukupa maneno ya kiume. Nije nikwambie kuwa hii dunia fanya kwa kiasi, saka maisha yako, penda kiasi, hudumia kiasi na waamini watu kwa kiasi tu. Ustadhi atakavyoondoka mshua, nataka nikwambie kitu, niwe hai au nimekufa, ni hivi: mwanamke akionyesha hufai kwake, mwache aende, akisaliti mwache aende. Usiweke sumaku moyoni mwako, kuwa mwepesi kuvuta na mwepesi kuachia. Trust me. Unajua kwa nini wanaume tunakufa mapema? Ni kwa kuwa tuna vita zetu nyingi. Wakati tupo juu ya mawe tuna haso, ukute yeye yupo juu ya kitanda. Wakati maisha yetu yapo kwenye mstari, yeye yupo sehemu anasema baby I love you. Trust me, tunaishi maisha mafupi sana wanaume. Yaani samehe sana kwa kuzaliwa mwanaume, ila ishi kwa kiasi, napenda watu kiasi. Asante.